Unaota kitu alafu unakuta ni vile vile ulivyoota asubuhi yake. Siongelei miaka tu miwili. Unaweza ukaota umeng'atwa na nyoka usiku wa saa 6, alfajiri ya saa 10, ukashangaa unapoamka kitandani saa 1, ukiangalia mguu kuna kidonda na damu inatoka. Mtu huyu ilipita miaka miwili, lakini watu wengine ni umeota usiku, asubuhi unaona kile kilichofanyika katika ndoto, ujue imekamilika. Kwa hivyo kama ni mtu anataka kukua katika ulimwengu wa roho, ulishakufa. Haleluya. Viko viashiria 7. Tuliangalia viashiria viwili, tukasema kiashiria cha kwanza ya kwamba ndoto hii imekwisha fanyika, imekwisha tokea, kile ulichokiota kimekwisha tokea katika ulimwengu wa roho na kinasubiri wakati wake kitokee katika ulimwengu wa damu na nyama. Kiashiria cha kwanza ni kufadhaika. Biblia inasema katika Danieli 2, inasema katika Mwanzo 41 ya kwamba katika Danieli 2 Nebukadneza alifadhaika. Inasema katika Mwanzo 41 Farao alifadhaika. Kiashiria cha pili tukaona ya kwamba ndoto inakukosesha usingizi. Ndivyo ambavyo Biblia inasema ya kwamba Nebukadneza hakulala. Unaota ndoto na sio tu kukosa usingizi wakati wa usiku baada ya kushuka kutoka katika ndoto, lakini hata unapoamka baada ya lisali moja ndoto ile inakurudia, ama unaanza kuifikiria tena. Baada ya masaa 5 unafikiria tena kitu kile kile ulichoota. Ndio maana ya kukosa usingizi. Unakuwa interrupted. Kitu ambacho ulikuwa ukifanya hautakifanya, unafikiria tena ile ndoto. Ukiwa na hali hiyo, ujue ya kwamba ndoto hiyo katika ulimwengu wa roho ni halisi na imekwisha tokea. Haleluya. Kiashiria cha tatu ni ndoto kujirudia rudia. Ndoto kujirudia rudia. Haleluya. Tusome sasa Mwanzo 41:32. Biblia inasema
1:32 neno la Mungu linasema, na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili,
ndio, na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili,
ni kwa sababu neno hilo Mungu amelithibitisha,
Mungu amelithibitisha
na Mungu atalitimiza upesi.
na Mungu atalitimiza upesi. Haleluya. Kwa hivi ukiota ndoto ikawa inajirudia, ujue jambo hilo limekwisha tendeka katika ulimwengu wa roho, ama lazima litatendeka katika ulimwengu wa roho kama linahusu mambo yajayo. Viashiria hivi vinatakiwa vituongoze ya kwamba tusifanye mchezo na ndoto tunazoziota pale tunapoona baadhi ya viashiria hivi. Hautaona ama hautakuwa na vyote 7, lakini pengine kimoja tu kufadhaika, pengine kimoja tu kukosa usingizi, pengine kimoja tu ndoto kujirudia rudia. Uonapo hivyo, basi lazima uchukue hatua za kuiombea hiyo ndoto. Wangapi wamewahi kuota na ndoto ikawa inajirudia? Nyosha mkono kama umewahi kuota na ndoto ikajirudia. Naam. Haleluya. Hebu tusome Danieli 4 mstari wa 5. Kiashiria kingine ni kwamba hiyo ndoto inakutia hofu. Napata hofu, woga.
Danieli 4 Mstari wa 5 Biblia inasema,
Ndio. Neno la Mungu linasema,
nikaona ndoto iliyonitia
nikaota ndoto.
hofu, mawazo niliyokuwa nayo kitandani mwangu na njozi za kichwa changu zikanifadhaisha.
Ndiyo. Haleluya. Kuna mambo mawili hapa, na mfalme huyu naye anarudia kama hivyo kwa Nebukadneza, lakini yeye anaongeza kiashiria kingine, hofu, alafu na kufadhaika.
Amen.
Kwa hiyo ukiwa katika ndoto, kuna watu wanaota ndoto na hofu katika ndoto, unatetemeka. Na kama ni mke na mme, basi mme anaweza akaona hata kitanda kinatikisika, maana wewe mwenyewe unatikisika. Haleluya. Kiashiria kingine, kiashiria cha ngapi sasa wewe unayeandika? Cha ngapi? Cha tano. Haleluya. Tulisema cha kwanza ni kufadhaika, cha pili kukosa usingizi, cha tatu ndoto kujirudia rudia, cha nne hofu. Kwa hivi tunakwenda cha tano. Kuna wakati mtu anaota ndoto ama tunaota ndoto na tunakuwa na msukumo wa kufanya mambo fulani. Ukiona mtu anajinyonga, mtu anajiua, mtu anapigana, mtu anaua, ni kitu ambacho kinatokana ama kinaweza kuwa kimetokana na ndoto. Mtu kujinyonga, mtu kuua, mtu kupigana. Haleluya. Kwa hivyo kiashiria cha tano ni mtu kuwa tayari kufanya lolote ili apate tafsiri ya hiyo ndoto. Mtu kuwa tayari kufanya lolote ili apate tafsiri ya hiyo ndoto. Na maana yake ni kwamba hakubali yale aliyoyaona yatokee kama ni mabaya. Amen. Na hata kubali yale aliyoyaona yasitokee kama ni mema. Danieli 2 mstari wa 5 na wa 6. Katika Danieli 2 mstari wa 5 na wa 6, Biblia inasema ya kwamba Nebukadneza baada ya kuota ndoto iliyomfadhaisha, ninaendelea mwenyewe, thank you so much. Baada ya kuota ndoto iliyomfadhaisha, aliwaita waganga, aliwaita wachawi, aliwaita watu wenye elimu, akawaambia, kwanza mnikumbushe ndoto. Wangapi wameota ndoto afu wakazisahau? Hauko peke yako. Na Nebukadneza amesahau, alisahau. Watu wengi walisahau ndoto. Nebukadneza akawaambia wachawi, waganga, wasihiri, wasoma nyota, Wakaridayo, wachawi wa Babeli, nimeota ndoto nimesahau. Jambo la kwanza niambieni niliota nini? Ndoto ile ilinifadhaisha. Jambo la pili, nifahamu maana yake. Ikiwa hamtanikumbusha, ikiwa sitafahamu nini cha kufanya, na wachinja na waua. Haleluya. Na yeye ambaye alikuwa ni msaidizi wake akajua ya kwamba waganga, wachawi, wasoma nyota, Wakaldayo wa Babeli wanauawa, na ikawa ni hila ya kwamba hata Daniel na wenzake wauawe. Kwa hivyo akamfuata Danieli ili afasiri hiyo ndoto, lakini nia ilikuwa ovu ya kwamba ikiwa atashindwa ama watashindwa, ataunganisha na wachawi na waganga na Wakaldayo. Mungu akupe kipawa cha kutafsiri ndoto. Haleluya. Danieli akawaokoa wachawi, waganga, Wakaldayo. Kwa hivi usishangae mtu anajiua.
Ni nini? Ndoto. Shangae mtu anafanya mambo ya ajabu. Nini? Ndoto. Haleluya. Inaomba tuwe waaminifu kwa somo hili, kwa sababu tutakuwa na vipindi vingi vya ndoto. Ningependa hata tuziangalie ndoto nyingi tu ambazo tunaota na tuweze kutafuta maana yake, tafsiri zake, na tujue nini cha kutenda. Kwa kuwa tukijitahidi kufanya hivyo, basi kila wakati tunapoota ndoto tunaweza kupata ile neema ya kujua ndoto hii maana yake nini, ujumbe wake nini, na kitu cha kufanya. Ndiyo hasa kusudi la somo hili. Haleluya. Hivyo ulivyo maisha yako yamesababishwa na ndoto uliyoota miaka 5 iliyopita na hujui kwa nini. Kuna baadhi ya vitu vimetokea, lakini wewe uliambiwa miaka 10 iliyopita na ukasema ni ndoto tu. Na kuna vitu vitatokea kama usiposhughulikia hiyo ndoto utakuja kushangaa. Haleluya. Tusonge mbele. Hebu naomba tusome Ayubu. Ayubu sura ya 4 mstari wa 12, anza hapo. Kiashiria cha 6 ni kwamba jambo uliloota linajithibitisha katika mwili.
Ayubu sura ya 4
Mstari wa 12, anza hapo.
Mstari wa 12, Biblia inasema, basi nililetewa neno kwa siri, sikio langu likasikia manong'ono yake katika mawazo yaliyotoka katika maono ya usiku.
Ndio.
Hapo usingizi mzito uwaangukiapo wanadamu, hofu iliniangukia na kutetemeka, iliyotetemesha mifupa yangu yote.
Unaona Elifaz, huyo ni Elifaz, anaongea yote ambayo hata tumeanza kuyasema kuhusu kufadhaika, kuhusu hofu. Lakini anasema kuna kitu kinatokea katika mwili wake. Haleluya. Kuna kitu kinatokea katika mwili wake. Kuna mtu mmoja aliniambia ya kwamba aliota ndoto. Katika hiyo ndoto aliona akipigwa risasi, na alipigwa risasi na risasi ikaingia kwenye paja lake. Baada ya miaka 2 akaanza kusikia maumivu pale ambako risasi iliingia katika ndoto. Mguu ukawa na ganzi, na sehemu ile risasi ambayo iliingia ikaanza kama kuoza. Maana yake ni kwamba kilikuwa ni kitu halisi, na ile risasi ya kiroho iliingia katika ulimwengu wa roho, iliingia. Kwa hivyo ilikuwa ni swala la muda itokee katika ulimwengu wa damu na nyama. Unaota kitu alafu unakuta ni vile vile ulivyoota asubuhi yake. Siongelei miaka tu miwili. Unaweza ukaota umeng'atwa na nyoka usiku wa saa 6, alfajiri ya saa 10, ukashangaa unapoamka kitandani saa 1, ukiangalia mguu kuna kidonda na damu inatoka. Mtu huyu ilipita miaka 2, lakini watu wengine ni umeota usiku, asubuhi unaona kile kilichofanyika katika ndoto, ujue imekamilika. Kwa hivyo kama ni mtu anataka kukua katika ulimwengu wa roho, ulishakufa. Kwa hivyo wanahesabu tu baada ya mwaka mmoja utakufa katika mwili. Kwa hivyo usipoomba ndani ya mwaka mmoja, hakika lazima mtu afe, na wala hapo Mungu hatazuia hiyo.
Kwa kuwa lazima uwe umefanya jambo katika ulimwengu wa roho kuondoa mauti iliyotokea katika kile kipindi. Nasema na mtu mmoja mahali hapa. Haleluya. Lakini kiashiria cha saba ni hali ya kutaka kuwashirikisha watu. Hauna hofu, hauna mfadhaiko, hivi viashiria vingine havipo, lakini unasukumwa tu, nimwambie huyu, nimwambie huyu, nimeota ndoto, nimeota ndoto, nimwambie huyu, nimwambie huyu. Ukiona hali hiyo, hali ya kutaka watu wafahamu, hicho ni kiashiria kwamba ulichokiota kimethibitishwa, ni halisi katika ulimwengu wa roho, ni halisi. Andika tu Danieli 2:8. Hicho ulichokiota ni halisi, kimethibitika, ama kimekwisha tokea, ama kinatokea, ama kitatokea. Narudia nasema, ukiona una shauku ya kutaka watu wafahamu, Bwana Yesu apewe sifa, watu wafahamu, hukuwa na hofu, hukuwa na mfadhaiko, hukukosa usingizi, ndoto haijajirudia rudia. Lakini ikiwa ukikutana na Royce Petro unamwambia wiki iliyopita niliota hivi. Ukigeuka ukikutana na Eliazari unasema unajua mimi niliota 1 2 3. Ukifanya hivyo tu ujue jambo hilo ni halisi. Labda tusome andiko la Mwanzo 28. Hapo ni kama Mungu anakwambia tafuta maana na ujue nini cha kufanya.
Mwanzo 20 sura 8 neno la Mungu linasema, Abimeleki akaamka asubuhi na mapema, akawaita watumwa wake wote, akawaambia maneno hayo yote masikioni mwao, nao watu hao wakaogopa sana.
Biblia inasema ndiyo. Haleluya. Sasa ukisoma Mwanzo hiyo 20 ni ile ndoto ambayo Mungu alimwambia Abimeleki, usimguse Sarai. Na Mungu alimwambia nimekufanya wewe sio mwanamume, huwezi kuzaa. Sema lakini Bwana, niliambiwa ya kwamba Sarai ni ndugu ya Ibrahim, sina kosa. Na Mungu akasema ni kweli, ni kweli. Na kwa sababu haukuwa na kosa kwa yale ulioambiwa, ndio maana nimekufunga wewe na watu wote walio ndani yako. Kwa hivi nenda kwa Ibrahim, atakuombea ili urejee katika hali yako, mwachie Sarai. Biblia inasema aliamka na kuambia watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni point namba 4, viashiria vya uhalisia wa ndoto. Point namba 5. Point namba 5. Jinsi ya kupata tafsiri za ndoto ama tafsiri ya ndoto. Mambo gani makubwa utayaangalia, utayazingatia ili kupata tafsiri ya ndoto ama tafsiri za ndoto. Haleluya. Jambo la kwanza, muombe Mungu. Kwa hivi unapoota ndoto, ukiweza usiku huo huo, wakati huo huo, asubuhi yake, muombe Mungu. Mwambie Bwana, ninaomba tafsiri ya ndoto. Bwana ataona, Roho Mtakatifu ataona kama akikupa tafsiri utaielewa. Lakini asipokupa wewe, atawawezesha watu wengine ambao watakuongoza uende kuwauliza, wataweza kufasiri. Haleluya. Tuone vile Yusufu alisema ama alimwambia Farao. Mwanzo 41 soma mstari wa 15 na wa 16.
Mwanzo 41 mstari wa 15 na 16, neno la Mungu linasema, Farao akamwambia Yusufu,
Biblia inasema Farao akamwambia Yusufu,
nimeota ndoto, wala hakuna awezaye kunifasiria.
nimeota ndoto wala hakuna awezaye kuifasiri.
Nami nimesikia habari zako ya kwamba usikiapo ndoto waweza kuifasiri.
Ndiyo. Usikiapo ndoto,
Yusufu akamjibu Farao akisema, si mimi, Mungu atampa Farao majibu ya amani.
alimjibu nini? Sio mimi. Mungu atampa Farao majibu yake. Danieli 2:20. Kwa hivi sio Yusufu aliyetafsiri ile ndoto,